Fiston Mayele ambaye mtoto ALLY alitamani kumuona, tujue tu yeye mwenyewe anazungumziaje hili. Fiston, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Kesho safari, lakini tuzungumze baada ya mazoezi, ilikuwaje baada ya kuambiwa kwamba mtoto ALLY anatamani kukuona?
Kwanza mi sikujua hii habari. Leo baada ya mazoezi niliitwa na Chicharito akaniambia tunaenda kuangalia mtoto. Mtoto anapenda sana Yanga timu yetu. Akanionyesha na video nikaiona. Kwanza nikaumia kwa sababu mtoto kama hii hali anashabikia timu yetu. Tukifunga yeye anaumia. Kwanza niliumia kwanza. Baada pale nikafurahi kwa sababu watoto kama hao si kama tunaendelea kufanya vizuri na yeye ataendelea na furaha ndani yake.
Umejisikiaje baada ya hili, lakini pia unawaambia nini wachezaji wenzio ili kupambana mtoto huyu aendelee kupata furaha kama ulivyosema?
Ataenda kuambia tuna kazi muhimu sana kwa sababu si tukifungwe hao watoto wataumia sana. Kama yeye ataumia sana. Kwa hiyo si tutaendelea kupambana, kuwapa furaha, kupata na ubingwa kwa sababu mtoto Yanga ikipata ubingwa atafurahi sana.
Ametokea kukupenda, unaweza kumwambia neno lolote mtoto huyu ALLY?
Mimi nampenda.
Umepokea zawadi ya ng'ombe hivi karibuni, lakini leo hii unapata kumuona mtoto ALLY. Hili inaweza kukupa faraja gani wewe kama mshambuliaji wa Young African tokea uje Tanzania?
Na naendelea kupata tena nguvu ya kufanya kazi yangu vizuri kama mshambuliaji. Tuna malengo makubwa hii mwaka hii. Najua ya kwamba hii mzunguko ya pili itakuwa ngumu sana kwetu. Hata hii mechi ya Jumapili ya Geita, mnajua sasa hivi Geita wanacheza vizuri, wanasaidia wachezaji wazuri. Najua game itakuwa ngumu. Inshallah Mungu atatusaidia, tutapata pointi 3 na mwisho wa siku tutachukua ubingwa.
Shabiki wa Simba amesema atakupa mbuzi. Labda ulipokeaje baada ya kusikia hizo stories za mbuzi kutoka kwa mzee Muchacho?
Kama zawadi ni kama mtu anakupa zawadi ni furaha, ni furaha, ni ule mtu anakubali. Anakubali.
Shukrani sana, kwa heri.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Fiston Kalala Mayele na amemaliza kwa kusema hivyo kwamba yeye yuko tayari kupokea mbuzi kutoka kwa mzee Muchacho ikitokea atawafunga Simba, lakini leo amekutana na mtoto ALLY. Lakini hapo nyuma wakati Yanga anacheza na Mtibwa Sugar, mzee mmoja kutokea kule mkoani Morogoro alisema atampa ng'ombe na akifunga, na Mayele alijua kufunga goli la pili katika mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar na mzee yule alimkabidhi ng'ombe. Naitwa Irene Kilango kutokea hapa Upanga, nyuma ya kamera Esther Msofe. Hii ni Global TV, kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.